Nimgeukie Shetta katika amshamsha za national team yetu kuelekea mechi na Uganda. Shetta, Baba Kaila.
My brother. Bwana, inakuwaje?
Bwana Kaila sasa hivi kwanza yukoje?
Kaila ana miaka 6 sasa hivi.
6.
Ameingia darasa la kwanza sasa hivi.
Darasa la kwanza.
Yeah.
Babu kubwa.
Yuko mwingine Kamra, unajua. Wako wawili sasa hivi. Kuna Kaila na Kamra.
Hongera sana bwana. Hongera sana.
Shukran sana. Shukran sana.
Mwanaume asifii kula baba.
Mwanaume anasifia.
Sio mnaposti posti tu, mnaposti posti tu.
Kabisa.
Alafu matokeo hatuyaoni.
Hapana, hapana, hapana.
Marizalti, uongo baba.
Unaweza.
Basi sawa sawa. Bwana, kesho ni Taifa Stars na Uganda Shetta. Na wewe upo kwenye kamati ya uhamasishaji ya timu ya taifa.
Ndio.
Unawaambia nini Watanzania? Nataka nikuache wewe uongee peke yako. Mimi nageuka pembeni.
Kwanza kama kamati ndogo ya wahamasishaji tuko watu wengi sana. Na tutambue kwanza shukran kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu kipindi hichi ametuletea viongozi vijana ambao wanawaza haraka haraka kupitia pia kwa Mheshimiwa RC mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameanzisha kamati ndogo ya uhamasishaji, na of course tupo watu wote maarufu Tanzania. Yaani wale wote maarufu Tanzania, na nia ni moja tu, kuwaambia watu wahakikishe kwamba wote tunaenda uwanjani. Umeelewa bwana? Zamani watu wengi walikuwa hawajui kwamba mchezaji namba 12 ambaye ni shabiki, mashabiki wakikaa wakijaa uwanjani, ina possibility kubwa ya kumfanya mchezaji akacheza kwa kiwango cha zaidi, zaidi na zaidi na zaidi. Kwa mfano sisi wasanii tukienda kwenye show tukiwa hamna watu, yani unaona hata kama umelipwa hela gani, yani unaona da, hii show bwana hii ni noma, kwa sababu huna mtu wa kumuonyesha. Kwa hiyo una kipaji, una kitu umeandaa, lakini huna wa kumuonyesha. Lakini watu wanapojaa kwenye ukumbi, manjonjo mengine yanaongezeka ambayo hata mtu ulikuwa huna na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naamini hata wacheza mpira hivyo hivyo, Samatta pale, umeelewa, Msuva, wana vitu ambavyo hatari kabisa, lakini tukijaa Watanzania tukaonyesha uzalendo. Kwanza nishukuru mamlaka husika kwa kuweka viingilio ambavyo reasonable kabisa. Siamini kama mtu unaweza kukosa 2000, shilingi 2000 ya Kitanzania kuingia uwanjani kwenda kusupport timu yako. Kwa hiyo sisi kama wanakamati tunahamasisha na tunasema kwamba nimetumwa wanakamati kuwaambia wananchi siku hiyo tuache shughuli zetu zote twende uwanjani. Umeelewa bwana? Tuhakikishe tunashangilia. Tunapopumzika ni pale tu mapumziko. Tukirudi bora uache kushangilia goli, lakini ushangilie, umpe hamasa mchezaji ya kutafuta goli, afu kwenye goli weka kimya, kwa sababu tunaamini kwamba kushangilia kwako ndio kitasababisha magoli yaweze kuwa mengi. Lakini kwa utaratibu ambao tumeangalia na sisi kama wanakamati wahamasishaji wa watu, tunaamini mechi tunaenda kushinda. Yani 100% tukiwa wengi uwanjani, majukwaa yote pale, umeelewa bwana? Hakuna sababu ya sisi kutufanya tukose ushindi siku ya kesho. Na Waganda tunajua kabisa, of course, na wao wanajua kabisa kwamba wanakuja kufungwa. Yaani wao wenyewe Waganda wanajua kabisa wanakuja kufungwa. Na nishukuru tu kwamba hamasa imekuwa kubwa. Sasa hivi hata jezi nasikia zimeisha huko uwanjani. Kwa hiyo wewe unaokosa ni wewe tu umejiamulia. Na sasa hivi tunataka kuambia bwana Azam, sijui mzime TV watu waende tu uwanjani au vipi, kwa sababu
Shetta, subiri kidogo. Simon, kama unanisikia naomba uje mara moja. Mwachie mtu yote mashine, Simon uje hapa.
ndio.
Simon, kama unanisikia na kuomba uje.
Kwa sababu
Shetta, endelea kuongea.
twendeni uwanjani wote, umeelewa bwana. Lakini pia nisisitize.
Simon, nakuomba uje kama unanisikia. Amwachie mtu yote mashine. Mvalishe mic Simon aje.
Nisisitize kitu kimoja.
Endelea kuongea eh. Leta. Kwanza hebu nipangie kama ndo kesho bahati mbaya natoka na Shetta bwana, wewe ndo kocha wetu, tupangie line up hapo.
Niwaambie
Mvalishe mic Simon aje.
mimi niseme swala moja. Mimi kama mhamasishaji na kama mwanakamati, mjumbe ambayo tunatokea kwenye kamati ya kuhamasisha, tumesema sisi hatutaki kitu kingine chochote, tunamwachia mwalimu afanye anachotaka kukifanya.
Safi sana.
Hiyo nimeipenda hiyo.
Hatutaki kumpangia, hatutaki kumpangia. Sisi tunachotaka tu Watanzania waache shughuli zao. Na nitoe elekezo, juzi ulikuwa na Mheshimiwa RC katika press na waandishi wa habari, akatoa masaa 6 baada ya ushindi. Tukishinda masaa 6 sehemu tofauti tofauti, vinywaji vinashuka bei kwa masaa 6 na vitu kama hivyo.
Masaa 6 Azam Cola.
Umenielewa bwana? Kwa sasa hii ni fursa ambayo inabidi, hii ni fursa ambayo mchezaji namba 12 ambaye ni shabiki inabidi aitumie vizuri kuhakikisha pia lile neno la Mheshimiwa RC linafanyika kwa tayari tukifungwa tunaenda wapi sasa?
Ice cream za ukwaju unanunua nusu bei.
Tutafanyaje?
Hayo masaa 6 tutaikosa ofa ya masaa 6 haya.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo jamani, kwa hiyo mimi naamini na nawaomba sana Watanzania.
Kama namuona Mwalimu Mkamba.
Huu ni uzalendo, lazima tuipende nchi yetu.
Simon vipi amekataa kuja?
Uzalendo, lazima uzalendo kwanza. Hapa achezi Yanga, achezi Simba, achezi Azam, achezi Lipuli, achezi nani?
Ndio, ndio.
Inacheza Tanzania. Umeelewa bwana?
Ndio, ndio, ndio.
Tanzania ikishinda tumeshinda. Na mimi niseme mimi na miaka 28 bro.
Ndio, ndio.
Nimesikia tu kwamba historia na nimeona ishawahi kufuzu, lakini vijana wengi hata naamini wachezaji wengi ambao wanacheza kipindi hichi hapa, hebu tuwe pamoja katika kutengeneza historia.
Tanzania imeshawahi kwenda AFCON.
Historia. Mimi kama mimi naweza nikasema tukipita
Simon njoo, njoo, njoo Simon. Simon njoo, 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 njoo. Simon njoo. Unajua Shetta, nikupe story moja. Azam TV ni kampuni kubwa sana.
Ndio.
Kuna muunganiko wa mataifa mengi. Come on Simon, come on, nakusubiri hapa. Kuna mataifa mengi sana na kati ya watu ambao wasababisha hii show ya Sports AM iende hewani ni pamoja na huyu bwana.
Ndio.
Huyu bwana hapa brother Simon.
Brother Simon.
Unamwona? Simon huyu ndo ambaye alikuwa anatupeleka sisi hewani.
Ndio.
Sasa huyu Simon huyu, hebu soma hapa.
Kavaa
Football Uganda Federation. Hii ni jezi ya crazy kabisa Uganda. Huyu ni mwenzetu hapa Azam TV.
sasa kaka.
Tuko naye hapa Azam TV.
Okay. Okay. Ni Mganda
Ni Mganda. Hapa kuna watu wa mataifa. Hii ni kampuni ya kimataifa.
ya kimataifa.
Kwa hiyo kuna watu tofauti.
Of course, of course, Azam.
Kuna Wakenya hapa, kuna Waganda hapa, umeona, na watu wengine tofauti, hadi watu kutoka Asia, Europe, Amerika.
Sasa Simon,
Hii kwenye Azam TV ni kampuni kubwa.
sasa tunampiga Mganda.
Sasa bwana Shetta, mimi nataka hebu umwambie kesho tunamfanya nini huyu.
Kaka, hii jezi vua leo. Wallahi nakwambia. Wallahi.
Sure.
Hii jezi you have to remove this one.
Are you sure?
Una jezi ya Tanzania tumvalisha kwa sababu sasa si utakaa kwa shida.
The good thing we are neighbors. And you have already qualified.
It doesn't matter.
So to do you a favor,
Hapo ndo wanapotupigia.
we might leave you guys and
Simon kaka yule. Na.
Bwana, kwa hiyo sasa mimi nafikiri nitakiwa nimwambie Simon. Nilitakiwa nimwambie Simon, tulia kidogo. Kesho wale washambuliaji wako hebu waambie kidogo mambo ya concession, vitu vitokee huku.
Concession, mambo ya concession hayo. Kwa nini hakuja Steve hapa? Mimi nataka Steve kuongea na Simon.
Mimi nafikiri mimi nitumie tu nafasi hii kama mjumbe wa kamati ya uhamasishaji niwaambie Watanzania kesho ni siku yetu.
Ndio, ndio, ndio.
Japokuwa tunaomba mechi zingine huko matokeo yaende hivi na hivi nini, kwa sababu kuna changamoto zingine matokeo yakibadilika sehemu nyingine huku hata tukishinda inakuwa haina nani, lakini muhimu sisi tushinde.
Muhimu kwanza sisi tushinde.
Na of course kama kamati tunaamini sana hiyo, kwa sababu kazi tulioifanya kwa wiki hii hata mitaani unaona kwenye social media, na nishukuru sana wasanii wenzangu, wadau mbalimbali, makampuni binafsi wameonyesha ushirikiano mkubwa. Yani mechi haijaanza, siku ya mechi haijafika, lakini kila mtu ameonyesha uzalendo.
Hamasa iko juu sana, iko juu sana.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwa niaba ya kamati, tusiache hii mpaka kesho.
Sawa, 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 sawa.
Mpaka kesho, mpaka mechi inaisha. Na lile group ambayo tumeweka wanakamati wote, ile alifi kuanzia tumelianzisha mpaka yani kitu chochote kitachotokea cha kitaifa sisi tupo, umeelewa wahamasishaji.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo kwa kuelekea mechi ya kesho niwahakikishie tu Watanzania kwamba tunashinda, lakini sasa bila mchezaji namba 12 matokeo yanaweza yakabadilika pale.
Sawa sawa. Nashukuru sana Shetta kwa kuwa nawe hapa.
Tutokee.
Kwa kweli ulikuwa ni mmoja lakini kama mlikuwa 100 hivi.
Of course, hii ndo maana ya kamati.
Safi sana. Najua.
Yani ikiwepo mwanakamati mmoja, mjumbe mmoja ni kama kamati nzima imefika. Kwa mimi naamini Tusisahau kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia tutokee watu wengi, wananchi wengi, tushangilie timu yetu ya taifa siku ya kesho.
Asante sana, asante sana Shetta. Kwa sasa hivi.